Karibu tena katika hii channel, na leo tutaangalia katika mahusiano kitu ambacho kinaweza kusababisha usaliti kutokea. Katika maisha ya mapenzi kuna vitu vingi ambavyo hupelekea basi usaliti kutokea ama kumsababishia mtu aweze kuwa ni msaliti kwenye mahusiano. Na kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kujua kuwa kuna baadhi ya vitu unaweza ukavifanya lakini ikawa njia ya usaliti kwa mwanaume wako ama kwa mwanamke wako. Na jambo la kwanza ambalo linaweza likawa ni chanzo cha usaliti ni ubize na kazi. Tunajua kuwa katika mapenzi, ili muweze kuenjoy, ili muweze kupata vitu vizuri, ama ili muweze kwenda sehemu mbalimbali za kuenjoy kama wapenzi, ni lazima basi muwe na pesa ambazo zitawasaidia kwenda kuenjoy katika hizo sehemu. Labda mnaenda kulala hotel, ni lazima muwe na pesa. Sasa ubize na kazi unaathiri vipi mapenzi na kumfanya mtu aweze kuwa msaliti? Kitu cha kwanza utakuta labda mwanaume ni mtu ambaye yuko bize sana na kazi. Muda wake mwingi sana anautumia kazini kuliko kuutumia na mke wake. Na utakuta anaweza akarudi kazini ni mtu ambaye amechoka, hata chakula cha mke wake hana nafasi ya kukila, na wakati mwingine akifika anafikia kulala. Kama unavyojua swala la mapenzi ama swala la mahusiano, anapokuwa mwanamke na mwanaume, lazima kuna vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa kufanyika, na baadhi ya watu wanakosa kumbatio la mwanaume, baadhi ya watu wanakosa hata kufanya mapenzi na mwanaume wake kwa sababu ya ubizi wa kazi. Akirudi anakuwa ni mtu ambaye amechoka, hata akimuomba labda nataka tutoke, atamwambia kuna kazi natakiwa niifanye, kuna kazi sijaimalizia. Sasa hii inaweza ikaleta usaliti ama ikawa chanzo cha usaliti. Wakati mwingine inaweza kuleta usaliti hata kwa mtu ambaye ni mwanaume yuko busy na kazi, kwa sababu muda mwingi utakuta labda anaonana na wafanyakazi wenzake pale, utakuta labda ni wanawake. Sasa kwa sababu hana muda mwingi wa kukaa na mke wake, mara nyingi sana wengi huwa wanatamani wale wanawake ambao wanawaona mara nyingi sana. Kwa hiyo anaweza akawa msaliti kwa mke wake kwa kuchukua mtu ambaye yuko naye karibu na mtu ambaye anamuona mara nyingi sana. Lakini pia hii inaweza ikawa chanzo cha usaliti kwa mwanamke, kwa sababu kuna muda anatamani kuwa karibu na mume wake, kuna muda anatamani kushare vitu mbalimbali akiwa na mume wake, lakini anakosa nafasi. Sasa kitu ambacho kitamjia kichwani kwamba mwanaume wako hakupendi, mwanaume wako hakuthamini na mwanaume wako hakuhitaji, na ndio maana anakosa hata muda wa kuenjoy ama kuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo unakuta labda mwanamke akatembea barabarani akatongozwa, hawezi kukataa kwa sababu vile vitu ambavyo anahitaji kuvipata kwa mwanaume wake anakosa. Kwa hiyo ili aweze kutulia, wengine huwa wanaona acha nikaangalie hata hao wanaume ambao wananitongoza, lakini huwa nawakataliaga. Kwa hiyo kama uko kwenye mahusiano, kazi zisiweze kubana muda wako wa mapenzi, kazi zisiweze kumbana mpenzi wako, kwa sababu zikimbana inaweza ikawa ni njia ya usaliti, na usaliti mara nyingi huwa unaishia kwenye kuachana. Na kitu kingine ambacho hupelekea basi kuwa ni chanzo cha usaliti, lakini watu wengi wakiwa hawajui, ni kutumia muda mwingi kwenye starehe kuliko kutumia muda mwingi kwenye mapenzi ama kwenye maisha yenu ya ndoa. Hapa kuna baadhi ya wanawake utakuta muda mwingi sana yuko na marafiki zake wakiwa sehemu mbalimbali za kuenjoy. Labda leo wameenda garden, kesho kutwa wameenda beach. Hapo safari zote hizo anaenda akiwa peke yake na hazimuhusishi mwanaume wake. Utakuta leo kuna party ya rafiki yangu nataka niende, labda kuna birthday sijui ya mtoto wa rafiki yangu nataka niende. Kwa hiyo unakuta muda mwingi anautumia katika masuala ya Kwenda kustarehe yeye na marafiki zake, au utakuta kuna shughuli sijui huko unataka nifanye hivi na hivi. Kwa hiyo utakuta mara nyingi wanawake wa hivi wanakuwaga wako busy sana na masuala ya shughuli kuliko kuwa busy na masuala ya mapenzi ama mahusiano ama kuwa karibu na mpenzi wake. Sasa hii inaweza ikaleta usaliti. Mwanaume anaweza akatafuta mwanamke mwingine na mwisho wa siku anaweza akakuacha wewe, kwa sababu mwanaume ni mtu ambaye anahitaji kuwa karibu sana wa kimapenzi na mwanamke wake. Mwanaume anahitaji faraja sana kutoka kwa mwanamke. Utakuta kuna wakati anatoka kazini amekwazwa, au kuna vitu ambavyo havijakaa sawa, faraja yake aliyokuta kwa mwanamke. Sasa ashumu anarudi nyumbani alafu mwanamke hayupo, yuko busy kwenye masuala ya shughuli, basi linakuwa ni tatizo zaidi. Na ili katika maisha uweze kupata maumivu kidogo ama uweze kutuliza maumivu, ukipata shida sehemu moja, basi uwe na kipoozeo sehemu ya pili, aidha kukupa faraja ama kukupa moyo kuhusiana na hali ambayo inakukabili. Kwa hivyo hata wanawake pia mnatakiwa kujifunza. Muda mwingi jitahidi sana kutumia ukiwa pamoja na mwanaume wako. Safari nyingine hazina maana wala hazina mantiki yoyote kuziendekeza. Kioo chako kinatakiwa kuwa ni mwanaume wako, na tabasamu lako linatakiwa kuwa na mwanaume wako, na masuala ya kutembea, jaribu hata mara moja moja uwe ni mtu ambaye unatoka out na mwanaume wako, sio mbaya. Hii itasaidia sana kuondoa yale matatizo ya kusema mume wangu ananisaliti. Na kitu kingine ambacho kinaweza kikawa njia mojawapo ya kuleta usaliti ama kumsababishia mtu aweze basi kukusaliti. Mara nyingi kuna tabia ya wanaume kuwa wanajaza marafiki zao nyumbani. Hii nayo sio nzuri na haileti picha nzuri, kwa sababu unakuta kuna wakati mwanamke anahitaji kuwa huru nyumbani kwake, yani kuna nguo anatamani kuzivaa akiwa nyumbani kwake, hasa na mume wake. Sasa utakuta mwanamke anajibana, yani anakosa hata ule uhuru wa kuonyesha mapenzi kwa mwanaume wake, na mwanaume utakuta yuko busy pale na marafiki zake, au ule muda wa weekend ambao ni mzuri katika swala la kujiachia na mpenzi wako, utakuta mwanaume ndio muda wake wa kupumzika na marafiki zake nyumbani. Sasa hii inaweza ikamwathiri mwanamke wako, na wakati mwingine anaweza kukusaliti hata na hao marafiki zako ambao unawajaza hapo nyumbani. Kwa hiyo wanaume, jitahidini, sawa, marafiki wanakuja nyumbani, lakini nyakati za weekend tumia muda wako mwingi ukiwa na familia yako, ukiwa na mke wako, itasaidia sana. Na marafiki mara nyingi wengi mnawaruhusu waende nyumbani hata wenyewe msipokuwepo, pia ni changamoto. Rafiki akitaka kuja kwako, hakikisha na wewe mwanaume upo ili uweze kulinda mali yako. Usisahau kusubscribe hii channel.